8.
Yoshua 1:8. Kitabu hiki cha Torati kisiondoke kinywani mwako, bali yatafakari maneno yake mchana na usiku, upate kuangalia kutenda sawasawa na maneno yote yaliyoandikwa humo. Maana ndipo utakapoifanikisha njia yako, kisha ndipo utakapositawi sana.
Amen. Kitabu hiki cha Torati kisiondoke katika kinywani mwako. Kitabu cha Torati ni nini? Ni neno la Mungu. Neno la Mungu linaambiwa lisiondoke katika kinywa chako, bali lile neno ulitafakari mchana na usiku. Na unapolitafakari mchana na usiku, unaambiwa hivyo ndivyo utakapofanikiwa, na hivyo ndivyo utakapofanikisha njia zako zote. Wokovu wako utaendelea kufanikiwa ikiwa neno la Mungu utalitafakari mchana na usiku. Talanta Mungu amekupatia itaendelea kuinuka na kubarikiwa, na watu watakuwa wanabarikiwa zaidi na zaidi kwa vile ambavyo labda unatenda kazi ndani ya nyumba ya Bwana, ikiwa neno la Mungu utalitafakari mchana na usiku. Shika sana neno la Mungu. Hakikisha kitabu cha Mungu hakitoki katika kinywa chako. Hakikisha maneno ya Mungu unayatafakari mchana na usiku. Na unapofanya hivyo, naambiwa utafanikisha njia zako zote. Usitafute shortcut ya kufanikisha. Wengi siku hizi wanatafuta shortcut, na mimi hapa huwa nawaambia kabisa, hakuna shortcut ya wewe kufanikiwa. Hakuna shortcut ya wewe kuinuka ama kubarikiwa ikiwa hutashika wokovu, ikiwa hutashika neno la Mungu. Siku hizi kumejaa mambo mengi. Siko hapa kudharau huduma ya yoyote, lakini kuna mambo mengi yamejaa. Watu wanakimbilia kuuziwa fagio, wananunua, wanaambiwa nenda ukafagie utafanikiwa. Watu wanaenda wanapewa chumvi, watu wanaenda wanapewa maji, sijui unapewa nini, lakini sivyo. Unaambiwa kitabu hiki cha Torati kisitoke katika kinywa chako, utafakari maneno yake mchana na usiku, na unapofanya hivyo, naambiwa utafanikisha njia zako zote. Shika sana neno la Mungu. Amen. Jambo la tatu la kushikilia, shikilia maombi. Amen. Maombi unaambiwa uyashikilie. Yesu mwenyewe tunaitwa Wakristo kwa sababu tulimpokea Yesu. Yesu alikuwa anapenda kuomba. Hakuna mahali Yesu alienda kuhudumu kabla ya kwamba usiku angejitenga awe peke yake aombe. Hakikisha unashikilia maombi. Ukisoma Wathesalonike wa kwanza 5:17 inasema nini? Pray without ceasing. Kwa nini tunaambiwa tuombe bila kukoma? Kwa sababu tusipoomba tutajipata tumeingia katika majaribu. Tunapoingia katika majaribu, kufanikiwa itakuwa ni vigumu. Amen. Kwa hivyo hakikisha ya kwamba unashika sana maombi, unaomba bila kukoma. Ombeni bila kukoma. Shikilia maombi. Wacha vitu vingine vipite, stori za wengine za kuambia watu hii na hii nipite, lakini wewe unaposhikilia maombi, hata kama kuna kitu kimesababisha mambo yako hayaendi vizuri, unaposhikilia maombi, Mungu atahakikisha hicho kitu ataleta suluhisho kwako. Shika sana ulicho nacho, shika maombi. Sikubali shetani apokonye laini yako ya maombi. Wakati unapojiona unapungukiwa na maombi, anza kumwita Bwana, hakikishe laini yako ya maombi anairudisha. Wakati unapoona ya kwamba neno la Mungu linaanza kupungua ndani yako, chukua saumu, mwambie Baba, nataka urudishe neno lako ndani yako. Wakati unapoona ya kwamba wokovu unaanza kufifia ndani yako, nenda kwa magoti, omba, mwambie Baba, Neno, kwa sababu hutaki kushika wokovu wako vizuri, unapata hiyo sehemu inakupita. Shika sana ulicho nacho. Vijana, shikilieni kile ambacho mmekipokea. Amen. Na nawaambia hivi, hili neno ninapolisema ya kwamba shika sana ulicho nacho, kuna vitu ambavyo saa ingine tunavipokea. Kuna saa ingine unapata tunaomba kama mayuthi, mnaomba unataka Mungu akujilie, na inafika wakati sasa ndio yuko hapo, anataka kujitokezea, anataka kuja hiyo siku. Badala kile ulichokipata ushikilie, unaanza kuchezea, unakiachilia. Amen. Acheni niwapatie stori yangu kidogo, nilivyopata yule mume aliyekuwa amenioa. Sijasema historia yangu na sitaisema kwa urefu. Wasionijua ni bibi ya Pastor Mwembe. Amen. Nafikiri sasa nikijitambulisha hivyo utanijua vizuri. Amen. Wakati Pastor Mwembe aliponichumbia, nilikuwa tu nimemaliza form 4. Nilipokuwa nimemaliza form 4, akawa yeye ana mchumba na sikuwa najua, alikuwa tayari kuna mchumba amechumbia. Sasa baadaye aliponifuata nikashangaa, kwa nini huyu ananifuata na nasikia kuna mchumba amemchumbia? Manake mimi nilikuwa niko high school na yeye alikuwa tayari ashamaliza, yuko mbele yangu. Nilipomuuliza kuna nini inaendelea, akasema hapana, kweli nilikuwa nimechumbia msichana fulani na tumeendelea katika huo uchumba, lakini sasa kuna story ambazo ananipatia. Anaanza kusema ya kwamba yeye wakati tutaoana, jambo la kwanza ni mimi nitoke lile kanisa niliyoko nimfuate yeye. Jambo la pili ananiambia ya kwamba kivyao mwanamke hakai na bwana kwa kina bwana, inabidi aende kwao. Sasa akasikia hayo mambo akasema wacha niachane na huu uchumba. Aliponi approach, nilipoomba nikasema hapana, kuna mambo ambayo nataka uombe ndivyo, lakini kama ni mchumba amekuja lazima nishikilie vizuri. Amen. Mchumba amekuja bwana, mwingine amemkataa, si mimi nishikilie? Na hivyo ndio nikaolewa. Amen. Sijazeekea kwetu, wengine wanazeekea kwao kwa sababu ya kukataa kushikilia. Unafuatwa vizuri na kijana amekupenda kabisa, badala ushikilie unaanza kuleta ABCD. Position inaondolewa, inakuwa replace na mtu mwingine. Mimi nilishikilia, ndio maana niko hapa. Ningekuwa sikushikilia leo singeitwa bibi ya Pastor Mwembe. Ningekuwa sikushikilia leo singekuwa mchungaji hapa. Amen. Kwa nini usishikilie? Kwa nini wengine mnakataa kushikilia? Ninaongea na vijana hapa. Eh? Unaanza maringo maringo, unasema hana kazi nzuri, unasema hana gari, unakataa kushikilia. Hana pesa, unakataa kushikilia. Nilipopata Mwembe alikuwa hana pesa, lakini baada ya miaka 10 tukapata pesa, tukanunua gari, tukajenga shule na maisha yakaendelea kwa sababu ya kushikilia. Amen. Kushikilia. Amen. Kitu kingine cha kushikilia, shikilia imani yako. Hakikisha shetani hakupokonyi imani yako. Waislamu ni watu wengine ambao nawapenda. Unaambiwa imani, pasipo imani haiwezekani kumpendeza Mungu. Huo ni Waebrania 11:6 hapo. Pasipo imani haiwezekani kamwe kumpendeza Mungu. Andiko linafanya kazi kwa Waislamu, wanashikilia imani yao, hawawezi kuondoka katika imani yao. Muislamu msichana afuatwe leo na kijana ambaye ameokoka, wewe uliookoka utaacha wokovu, usilimishwe. Anashikilia imani. Na niliwaona pale kisimani wengi kwetu wakibadilishwa wakiwa Waislamu kwa sababu ya kwamba wamepata wasichana Waislamu. Siku moja nakwambia, tukashangaa, kukawa na mhadhara pale hapo tu, wajua nyumba yetu unapita.
Kukawa na muhadhara, ule muhadhara wakaendelea na mambo yao. Baadaye wakaulizwa ni wangapi wanataka kusilimu. Mmoja bwana ambaye alikuwa amelelewa katika wokovu miaka yote akajipeleka anataka kusilimu. Kumbe vile alikuwa amepata msichana wa Kiislamu. Sasa sisi tukashangaa, lakini nakwambia nini, nakupa mfano, hao watu wameshika imani zao. Tuliposhangaa akaenda pale akafanyiwa hayo mambo, akaambiwa wewe sasa umeslimishwa. Anapoulizwa unataka uitwe nani? Kwa sababu amekuzwa akiwa ni Mkristo, hajui hata majina. Chagua jina tu uitwe nani? Akasema niiteni Allahu Akbar.